Ashura, naelewa unavyojisikia, ila baba alivyotukuta chumbani hakutaka maelezo, ila mimi nakupenda na naheshimu hisia zako. Sitoweza kufanya chochote kile na Hasani.
Eh mama. Bwana mimi kesho naanza kufunga insha Allah. Na unanijua vizuri hakuna hata Ramadhani moja ilinipita mimi bila kufunga. Usijali mama, Mungu tu atafanya wepesi, nitapata tu riziki. Usijali mama yangu, Mungu atafanya tu wepesi insha Allah. Basi sawa. Mufunge salama, Mungu afanyie wepesi, wewe pamoja na ndugu zangu nyumbani. Basi sawa, kwa heri mama, kwa heri.
Ashura, najua nimekuuzi. Ni hasira tu za kukuona unaumia kwa ajili ya mwanaume asiyokupenda. Nataka kufunga bila wewe kunichukia moyoni mwako na unisamehe.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa vipi jamani Ashura?
Shimbwe.
Basi bwana, leo umefunga, nataka nikanunue futari.
Hapana.
Sasa mbona unijibu kawaida hivyo? Nimeomba msamaha. Nataka nifunge nikiwa safi.
Sijafunga leo kwa sababu siko sawa. Nahisi kuchanganyikiwa na kuvurugwa. Siwezi kusahau alichonifanyia Hasani.
Inabidi ufunge ili moyo wako uwe mwepesi. Kwa hiyo kuanzia kesho Mungu akutie nguvu ili uweze kufunga.
Sawa.
Naenda kufuata futari ili uniandalie.
Haya.
Sasa mke wangu, nimekusindikiza mpaka hapa, panatosha. Nenda nyumbani kaandae iftari. Mimi naenda madrasa, wanafunzi wangu wanisubiri huko.
Sawa mume wangu, ila usisahau kurudi na juisi ya tende.
Ya, najua ni ugonjwa wako, nitafanya kama unavyohitaji.
Ah, sawa, ila ningetamani unisindikize mpaka nyumbani, maana kulipobaki ni parefu sana, alafu mimi naogopa peke yangu.
Ah, hapa panatosha, watoto wanisubiri madrasa.
Ah, sawa. Kwa heri.
Sijui hata imekuwaje, ile imetokea tu, na Ashura hataki hata kuongea na mimi, hata nikimpigia simu zangu apokei.
Pole sana, ila kwa nini umefanya hivyo? Sidhani kama atakusamehe, maana hatujua kama ilikuwa sio dhamira yako.
Ndio maana nimekuita hapa ili ukaniombee msamaha kwa Ashura. Mimi sina mahusiano na Hasani, na ukizingatia tupo kwenye mfungo wa Ramadhani, inabidi tufunge tukiwa tumesameheana.
Mimi nitachokifanya kwa kukutanisha wewe na Ashura, mkiongea kwa ukaribu, nadhani atakuelewa.
Nitashukuru sana rafiki yangu, na nitafurahi sana pindi mimi na Ashura kama tutakuwa tena sawa.
Ndio imekupendeza udogo wangu, kama ingekuwa kweli vile.
Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa kufuatilia kazi zetu.
Mpaka hapa mlipofikia, na bado tunaendelea na tunaomba mzidi kutusapoti. Kazi yetu mpya ni ya Jeraha. Kuna changamoto kidogo zimetokea. Salma ambaye ni character main amepata dharura ya ugonjwa, anaumwa, kwa hiyo hatutuweza kuendelea naye, lakini tumeona tusikatishe hii movie kwa ajili ya mtu ambaye anaumwa, ili mradi tuweze kuendelea na mtu mwingine. Kwa hiyo episodi ya 5 ataruka mtu mwingine ambaye atacheza kama Salma. Jamani, naomba mtupokee, pia naomba mtusapoti, msisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia. Kwenye mapungufu mtuambie, comment zenu ndo kila kitu, ili mradi tuweze kwenda sawa. Cheers.
Kumbe ni wewe Hasani. Umenitia nini hapa? Yaani sikupendi na sikutamani kukuona katika maisha yangu. Si umeelewa?
Ashura, wewe ni malikia wangu na kuhitaji katika himaya yangu. Mimi nakupenda sana mpenzi wangu na sihitaji kukupoteza. Hayo yote yaliyojitokeza haikuwa ni dhamira yangu. Sihitaji kukupoteza katika maisha yangu. Naomba mpenzi wangu unielewe. Ashura mpenzi wangu, nyoka afunikwe na tenga. Zile ahadi zote nilizokuahidi mpenzi wangu, sisishie njiani. Tambua mimi nakupenda na sihitaji kukupoteza katika maisha yangu. Tumeahidiana vingi Ashura. Si umeamua kunipiga ubavu wa kushoto, nirudishie na wa kulia. Nipo tayari. Kama unataka kunipiga wewe nipige unavyotaka mama. Nipe kwa ajili yako, mwili ni wako, piga. Piga mpenzi wangu, nipige.
Tajiri, mbona hehe kwenda kuzima moto?
Natoka msikitini hapa na wewe nifike nyumbani nikapumzike, maana najisikia ovyo.
Alafu tajiri nimekumbuka. Unaona baba mwenzako mimi nimefunga. Sema changamoto yangu hiyo moja tu. Sijui hata pa kufuturu. Kwa kama baadaye nje kufuturu kwako na kuomba sana tajiri yangu.
Hilo halina shida, unakaribishwa, maana umwezi ni wa kuchuma.
Alafu tajiri, hii ushamuoa ule binamu wako? Sababu mchezo tuliocheza kwako unamtaka binamu yako hivi.
Unahitaji kuja kufuturu au unakuja kwa ajili ya upelelezi? Inatakiwa ufunge, ufanye ibada. Baada ya kufuatilia mambo ya watu, inabidi usome vitabu vya Allah.
Nakuja kufuturu baadaye shehe wangu, usinisahau.
Ashura, naomba unisamehe sana rafiki yangu. Najua itakuwa ngumu sana kuniamini, lakini ukinipa imani yako hata kidogo tu, utaelewa nini nakuwa namaanisha.
Najua kwa sababu Hasani kanielekeza kila kitu kuhusu wewe na yeye. Ila kwa sasa mimi na yeye tuko sawa. Ila na mimi pia naomba nisamehe. Nilikuchukia bila sababu, ila kwa sasa naomba urafiki wetu uendelee.
Nimefurahi sana rafiki yangu, na nakupenda sana, na nilikumisi zaidi yani.
Sasa je, vitu vidogo mnataka kuchukizana? Ehe, mwenzetu vipi kuhusu Shimbwe?
Sijui.
Usijali, mimi nitaenda kuongea na Shimbwe, maana namjua vizuri na mtarudi kuwa kama zamani. Sawa, acha mimi niwaache, maana nataka nikaandae iftari, muda umewadia.
He, utuache au tumuache? Tunaondoka wote, maana tumekuja wote.
Haya jamani, lakini mimi hata siwasindikizi yani.
Mume wangu, samahani kwa usumbufu. Nilikuwa naomba pesa ya futari.
Hamna shida mke wangu.
Lakini mume wangu, kuna kitu hakiko sawa. Na wewe ulishiriki kwenye jambo hilo.
Kitu gani tena iko mke wangu?
Ilikuwaje uende ukamwozesha ndoa ya mkeka mtoto wa dada yangu kwa kijana ambaye hana hata mahusiano naye? Unaona hiyo iko sawa mume wangu?
Unataka kuniambia nilichokifanya nimekosea? Yule ni binti ya dada yako na mimi ni mwanangu pia. Mimi nahisi tumetumia njia nzuri ya kumuonya.
Tatizo naogopa funga yake itakuwa na mashaka kwa sababu ana chuki na baba yake.
Mke wangu, huko ni kuhukumu sasa. Anayejua funga ya mtu ni Mungu pekee azza wa jalla. Kwa hiyo mwache yeye atahukumu.
Sawa, mimi natoka.
Haya, ila mimi hautonikuta maana naelekea msikitini.
Mapenzi yamekuwa.
Ndio unachati na Ashura.
Umejuaje?
Tabasamu lako linaashiria kabisa wewe una furaha na upendo. Na kitu pekee ambacho wewe kinakupa furaha ni Ashura peke yake.
Ashura ni mwanamke wa ndoto yangu. Ana busara, mstaarabu, nampenda sana.
Naelewa, ila angalia hisia zako usije zikabatilisha funga yako.
Asante kwa kunikumbusha. Kwa kuwa mimi na Ashura tupo sawa, hakuna kitakachoharibika. Nitamwambia awe mpole, mwezi mtukufu utakapoisha tu taenda kumuoa.
Mimi nimefurahi kwa ajili yako. Mungu atafanyia wepesi, mtakuwa mwili mmoja.
Shukrani.
Ila mimi kesho panapo majaliwa nitaenda nyumbani kwa mama.
Haina shida. Tena naweza nikakupeleka.
Nashukuru.
Nimetembea kote, sijawahi kuona chakula kitamu kama anachopika mama yangu. Ila hapa kwa Ashura havijatofautiana sana. Ashura mama anajua kupika.
Asante.
Na unafaa kabisa kuwa mke wa mtu, maana una sifa zote. Wewe ni mzuri, unajua kupika. Yaani kabisa naona unanifaa. Najisemea mimi tena.
Usisifie sana ukakufuru. Kula ni ibada, hivyo inapaswa kufanya ibada uwe umekaa kimya.
Hivi Ashura, yule ni binamu yako kweli?
Ndiyo. Mama yangu mimi na baba yake wamezaliwa baba mmoja mama mmoja.
Ah, sawa.
Asalamu alaykum.
Wale kwa msalamu kipenzi, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya, mbona mapema, waelekea wapi?
Yaani nimemiss sana mamangu, sijamuona na muda mrefu. Yaani hapa nikasema leo niende nikamsalimie kwanza.
Nilimkosea sana mama yako pamoja na mama mdogo wako.
Nilitamani tuongozane ili mradi nikamwombe msamaha,
Yaani uzuri umetambua kosa lako, afu yule ni mtu mzima. Lazima atakusamehe tu. Wewe twende.
lakini naogopa.
Bwana usijali, wewe twende, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, twende.
Haya, twende.
Halima mke wangu, hivi sababu ipi na kufanya ukasirike hiyo?
Ikiwa wewe ni mtu wa heshima, inakubidi uwe na tabia nzuri na mwenendo mzuri. Na mimi mkeo nimelizia wewe uwe mke wa pili, inakuwaje unanizalisha kwa watoto wadogo? Tena wanafunzi wako wa madrasa. Wazazi wao wakijua je, utapata wapi wanafunzi wewe?
Ah, siwezi bwana. Unanivunjia heshima.
Uone hata haya. Na Ramadhani hii bado unaniongopea. Tutaona. Mimi niko pale na mbio za sakafuni uishia ukingoni. Mimi niko hapa nasubiri.
Naona ushaanza mesali zako. Mimi niko ndani.
Saa nimefunga ila kwa hili aku siwezi kukaa nalo kimya. Ni la moto. Kiufupi linapita.
Kama unataka kusema, sema, usitake mambo yawe mengi.
Haya, nimeona kwa macho yangu masimu wawili wakiongozana.
Una maana gani?
Nimeona Salma na Ashura wakizungumza vizuri tu kama hakijatokea kitu chochote katikati yao. Najaribu kufikiria, hivi Salma amekubali Ashura awe mchepuko mume wake au Salma amepewa talaka?
Unaongea nini wewe? Moyo wa Ashura umegawanyika vipande vipande na hakuna mtu yoyote anayeweza kuunganisha moyo wake zaidi yangu mimi.
Baba, usimalize maneno, tupo kwenye mwezi wa toba.
Nashukuru kwa taarifa, unaweza ukaenda.
Futari je?
Shukuru, ondoka.
Mtoto akikinyea kiganja huwezi kukikata, utakiosha na maisha mengine yataendelea. Mimi nimekusamehe kutoka moyoni na wala sina kinyongo tena na wewe.
Asante sana mama. Ni hasira tu na wivu ndio ilinipelekea nifanye dharau za vile, ila sikupaswa kumwagia maji kwa makosa ya binti yenu.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mimi nimekusamehe kutoka moyoni. Kuwa na amani binti yangu.
Mama, mimi nimekaa hapa muda mrefu sana nikiwa namsubiria baba bila mafanikio yoyote. Mama, acha tu mimi niende, nitakuja siku nyingine.
Itakuwa leo babako kapeleka mzigo soko la mbali, ndio maana atakuwa amechelewa kurudi.
Sawa mama, acha si tuende bwana. Kwa heri.
Hapo ucheze kiustaarabu. Mimi masala kuibia na ibiana ndo sitaki kabisa shehe wangu.
Siwezi kukuibia Shukuru, kuibia kisa nini bwana?
Ah, mimi nimesema tu umelala hapo eh?
Acheza. Eh.
Sasa mimi ndio nilipewa mke kimanzichana, wake wawili kama masiala.
Ah, sema wewe Shukuru muongo sana.
Cheza, mimi nimeshalala.
Ah, kwani kuonyeshe sasa. Kama Monchui juzi alivyoonyesha Simba.
Ah, sema yule bwana yule refa, hamna mambo yoyote. Kwa nalala mapema tu.
Sasa mna mambo wakati kawapendelea.
Sasa lijizuga tu wewe mwenyewe.
Goli kalikataa lile.
Amelikataa wapi bwana wewe?
Mungu anawaona.
Sasa lile lilikuwa goli lile.
Dhulumu tu. Yaani ucheze vipi sasa?
Shehe, samahani shehe, nakuhitaji mara moja. Samahani shehe wangu, mimi nimekuja kwako nina shida. Nataka unifundishe kuandika talaka zote tatu kwa pamoja.
Ni kitu gani kikubwa ambacho amekufanyia mkeo mpaka uhitaji kumpa talaka zote tatu wakati ndoa yenu bado changa?
Ni kweli shehe, lakini jambo la ndoa linahitaji maliziano. Kwa hiyo mimi na Salma hatujaliziana, ndio maana tunahitaji kutalikiana.
Usichokijua Salma, mimi ni binti yangu kabisa. Kwa hiyo nitaenda kuzungumza naye. Akilizia kama anahitaji talaka au kama kuna kingine chochote cha ziada, nitakujuza nini cha kufanya. Na kama kuna tatizo lolote, tutalizungumza na muendelee maisha yenu ya ndoa.
Sawa, ila unachokifanya naona kama unampigia mbuzi gitaa. Sawa, mimi ngoja nikuache.
Hapa, yaani kwamba hata sijakuibia.
Hujaniibia shukuru. Nilikuwa nacheza mimi eh?
Cheza wewe, mimi sijakuibia hapa. Yaani mimi wakati napewa mke sio kama nilifanya masiala.
Ulipewa mke wapi ulisema?
Kimanzichana wake yule muona yule wa nyumbani yule.
Kweli. Ndio.
Sijapata bure bure. Mashindano haya nikutana na mzee na madevu hivi shu. Sikumuonea huruma.
Atakuwa mzee Mwalami.
Na wazee Kimanzichana ni wachawi kweli ila
Atakuwa mzee Mwalami.
Mapenzi ni mzigo mwima, umenishinda.
Ashura. Nahisi kichwa kinaniuma upande wote.
Pole basi, tujitahidi tuwahi nyumbani ukanywe dawa.
Nasikia maumivu makali.
Hey, jamani pole. Basi twende nyumbani tuwahi ukanywe dawa. Salma.
Mapenzi ni mzigo